Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in radiyallahu ta'ala anhum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo katika msikiti wa Mwinyi Mkuu hapa Magomeni, Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, darasa letu ambalo linakuwa ni endelevu kwa leo tarehe 6 Shaaban sawa na tarehe 9, maana yake ni kwamba imeshakwenda siku ya pili, lakini leo ni Jumanne tarehe 5 mwezi Shaaban mwaka 1443 Hijiria. Tutakuwa tunafunga darasa leo insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka tutakapokuja kukutana tena katika mwezi wa mfungo mosi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ama baada ya siku 6. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhan na tuweze kuufunga, yale yote yanayotaka Allah tuweze kuyafanya na yale aliyotukataza kuyafanya Allah katika miezi mingine na mwezi wa Ramadhani tuweze kuepukana nayo. Mwenyezi Mungu ajalie ibada zetu tutakazozifanya katika mwezi wa Ramadhan ziwe ni ibada ambazo ni makbula. Jana katika darasa letu la jana tulikumbushana kuhusu Ramadhan kwamba Ramadhani inakuja, ni vizuri tukumbushane yale mambo ya haraka na ya msingi. Tukakumbushana maana ya funga kilugha na kisheria, na tukakumbushana kwamba mwezi wa Ramadhan umefaradhishwa katika mwezi wa Shaaban mwaka wa pili wa Hijra, tangu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa amehamia Madina. Na tukakumbushana kwamba Allah ametukumbusha katika sura ya pili ya 183 hata wenzetu Waislamu wenzetu waliotangulia, umma nyingine zilizotangulia, nao walifaradhishiwa kufunga. Pia vile vile tukaja katika kuiangalia hukumu ya mtu ambaye ameacha kufunga mwezi wa Ramadhani pasina udhuru yoyote. Tukatoka hapo tukaja kuingia katika sharti za funga. Tukaziangalia sharti za funga, nani anayewajibika kufunga? Tukasema anayewajibika kufunga wa kwanza awe Muislamu, sharti ya kwanza. Sharti ya pili awe amebaligh, na sharti ya tatu yani awe amebaligh na akili timamu. Na sharti ya nne tukawa tumesema awe ameepukana na nyudhuru ambazo zitakazomziwia kufunga kisheria, au awe ameepukana na sheria ama na nyudhuru ambazo au sababu ambazo zinazomhalalishia kula. Tukazitaja zile sababu kama tulivyozitaja, ni ugonjwa, pia vile vile mwendawazimu, mtu labda amezimia, safari ndefu. Tukaangalia wanachuoni wametaja masafa kilomita 83, lakini walikuwa wakizungumzia kwa wakati wao ule, lakini hivi sasa kwa kilomita 83 kwa sasa hivi sisi ni safari fupi sana, kulingana na Mwenyezi Mungu alivyotufanyia wepesi kwa vyombo vya usafiri hivi sasa duniani. Pia vile vile ni mtu ambaye yupo katika hali ya ugonjwa ambao hautarajiwi kupona, na akiendelea kufunga anaweza akapoteza maisha. Hayo ni masharti au ni dharura ambazo tulikuwa tumezitaja. Lakini anayetakiwa kufunga kwanza awe Muislamu, sharti ya pili awe na akili timamu, sharti ya tatu awe ameepukana na nyudhuru zinazomziwia kufunga. Tukaja tukaziangalia nguzo za funga ni ngapi. Tukasema nguzo za funga zipo mbili, ya kwanza ni nia na ya pili ni kujizuia na kila kinachofunguza mchana wa mwezi wa Ramadhani, sawa sawa kinaliwa ama hakiliwi, kinanywewa ama hakinywewi, lakini midhali kinapita katika moja ya zile njia, basi inakuwa ni haramu. Kwa hiyo nguzo za kufunga tukasema zipo mbili. Ya kwanza ni nia. Unaleta nia yako, na ile nia yako ni lazima ulale na nia na uwe umeitaja kwamba ninafunga mwezi wa Ramadhani. Baada hapo tukaja katika kujizuia na vinavyofunguza. Kuna mambo ambayo yanamfunguza mtu. Tukataja ya kwanza ni kula na kunywa. Tukataja pia vile vile ni kuingia kitu katika moja ya sehemu ya matundu yaliyo wazi katika mwili wa mfungaji, kwa mfano kwenye macho, puani, masikioni. Na inawezekana hata kwa kutumia sindano, labda ni sindano ya chakula, kwa mfano drip, au ni sindano ambayo ni ya kuongeza chakula, ambazo hizi ni sindano ambazo zinakuwa katika saum zinaharibu. Lakini kwa mtu ambaye anakwenda kucheki damu, kwa mfano anakwenda kupima malaria hospitali, anataka kupima malaria, akaenda pale wakampima malaria, damu itatoka, funga yake ni sahihi, hahesabiki kwamba amefunga. Ama mtu kapiga sindano tu ya kawaida ambayo sindano kwamba ni ya malaria, basi ni sindano ambayo haina tatizo, funga yake ni sahihi. Lakini kama ni sindano ambayo inaongeza nguvu mwilini, inamuongezea uchangamfu mwilini, sindano ile inakuwa inaharibu funga. Ikiwa hapana budi, huyo Muislamu ni bora ajitoe katika shaka, ajitoe katika wasiwasi, bora ale mchana ili aweze kuiweka afya yake sawasawa. Atakwenda kuilipa ile siku baada ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua nia yake. Mimi na wewe hatutakiwi kumhukumu, Mungu ndiye anayejua nia yake. Tukaja katika mambo ambayo yanayofunguza ni kujitapisha kwa makusudi. Mtu anajitapisha kwa makusudi, watu tukadhania kwamba kweli anaumwa ama ana kichefuchefu, kumbe haumwi. Haya, pia vile vile tukasema kama mtu amezidiwa na kichefuchefu akatapika, ni kweli ametapika, anaumwa, funga yake ipo. Kama ata kichefuchefu baada ya kutapika akaendelea na funga, funga yake ipo. Lakini kama ile hali itakuwa imemzidia, basi atatumia dawa ya kumweza kuweka sawasawa, atakula dawa ama atakunywa dawa ama atapigwa sindano, ile siku atakwenda kuilipa Mwenyezi Mungu atakapokuwa amempa afya kwa uwezo wake. Jambo la mwisho ambalo tukawa tumeishia jana ilikuwa ni mtu kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa makusudi linaharibu funga. Jambo lingine tulilieleza katika mambo yanaharibu funga ni mtu kujichezea sehemu za siri mpaka akatokwa na manii, ima ni mwanamume au mwanamke, funga yake inaharibika kama amejichezea kwa makusudi na anapata dhambi. Pia vile vile mambo mengine yanafunguza ni kwa wanawake, ambazo ni ada ya kawaida ya mwanamke kwa mwezi anakuwa mara moja, na kuna ada ya nifasi ya uzazi. Inapotokea hii hali, mwanamke analazimika ale mchana ili aweze kuiangalia hii hali mpaka itakapokuwa tarehe zake zimefika, basi atajitaharisha kisha ataendelea na funga yake. Jambo lingine linalofunguza ni mtu kupatwa na wendawazimu ama kuritadi, mtu akatoka nje ya Uislamu. Katika mambo ambayo tulikuwa tumekwenda mwishoni mwa darasa jana, tulikumbushana adabu za funga na mambo ambayo ni karaha kuyafanya mwezi wa Ramadhani, yani ni mabaya, hayapendezi. Miezi mingine hayapendezi na mwezi wa Ramadhani hayapendezi zaidi. Miezi mingine ni haram, yani si sahihi kuyafanya, unapata dhambi. Miezi mingine, miezi 11 hii kufanya unapata dhambi. Ina maana ndani ya Ramadhani, na maana ukifanya dhambi zake zinakuwa ni zaidi.
Lakini tukataja mambo ambayo yana adabu ya funga, kwamba ni kufutari mapema, kula daku mapema au kuchelewesha kula daku. Tukamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza. Sasa tukawa tumeishia jambo la nne ambalo hatukulitaja, ambalo ndiyo darasa letu linaanza hapa kwa siku ya leo, kisha yatafuatia yale ambayo yatakayofuatia katika adabu za funga na mambo ambayo ni karaha katika funga. Tarkul hujri minal kalami, ni kuacha maneno mabaya, ni kuacha kusema maneno mabaya kwa kutumia ulimi ama kutumia kinywa chako. Wakasema wanachuoni kashatmi, kama kutukana. Hata isiyokuwa mwezi wa Ramadhani kutukana ni haramu, lakini ndani ya Ramadhani na kuwa kutukana ni haramu zaidi. Walkadhib, kusema uongo ni haramu. Nje ya Ramadhani kusema uongo ni haramu, na ndani ya Ramadhani uongo ni haramu zaidi. Walghiba, kusengenya. Kusengenya ni haramu nje ya Ramadhani, kabla ya Ramadhani ni haramu kusengenya, na ndani ya Ramadhani ni haramu, yani kuteta. Ndugu zangu wa Kenya, ukienda ukisema, wakati ukisema kuteta maana yake wamezoza, wamegombana, lakini huku sisi tunasema kuteta. Haya, wanamima, na kufitinisha nje ya Ramadhani ni haramu na ndani ya Ramadhani ni haramu zaidi. Kufitinisha, na yatoa maneno hapa kwa baba na yapeleka pale kwa kijana wake. Unasikia babako alivyosema, amesema hivi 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 hivi. Yule kijana anasema mimi babangu yule, we basi tu ni babangu, lakini yule mzee yule anatoa maneno, ninayatoa maneno hapa ninayaleta kwa baba. Bana, mwanao amesema kadha kadha, mwanangu yule hana adabu, naweza nikamwachia radhi mimi. Kwa hiyo nachukua maneno pale nayaleta hapa, nayatoa mpaka hawa watu wanachukiana. Ama kufitinisha, chukua mfano kwa wale ambao wanaofanya makazi ofisini. Yaani mtu anapeleka fitna kwa bosi mpaka huyu bwana zinaangaliwa nyaraka zake, anaonekana kwamba huyu bwana hajasoma, nyaraka zake ni feki, anafukuzwa kazi. Kwa hiyo anakwenda kuishi maisha mabaya, anafukuzwa kazi, ama anaambiwa tunakusimamisha kazi. Kwa hiyo anakuwa anapewa nusu mshahara na anafukuzwa kazi. Wakati mwingine anafuatilia mafao yake hayapati, mpaka inapita miaka 10 tangu aliposimamishwa kazi, na inawezekana hata bosi mwenyewe aliyemsimamisha kazi kisha kufa. Tumeelewana? Na huu ni ugonjwa mkubwa sana katika jamii yetu, masokoni, madukani, kwenye magulio huko, kwenye maofisi, kwenye makazi mbalimbali, hasa wafanyakazi maofisini hawapendani, wanachukiana sana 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 sana. Kuna wafanyakazi mpaka leo hawana kazi, wananing'inia tu na wana familia. Amepelekewa uongo. Kuna mtu mmoja, kuna pimbi moja aliko ofisini pale, kazi yake ni kupeleka maneno ya uongo, anawafanya watu mpaka watu wanafukuzwa kazi. Mwingine anapeleka umbea kati ya mke na mume, mwingine anapeleka umbea kwa warithi, wanagombea mirathi, anaingiza chuki. Mwingine anapeleka katika. Sasa haya yote yamejaa maofisini, yamejaa misikitini na mpaka kwenye taasisi zetu za Kiislamu na namima, ufitinishaji umejaa sana. Shekhe huyu hafai, yule bwana, yule shekhe mwizio hafai, yule sisi tunamjua bwana, yuko hivi yuko hivi, natoka hapo bwana, yule shehe hafai, na ninakwenda ni kwa shekhe mwenzake, yule shehe yuko hivi hivi, hafai. Mwisho inaingia hasad kati ya mashekhe, inaingia chuki kati ya mashekhe, inaingia. Kwa hiyo haya ni maradhi ambayo tunaumwa sana. Tunaoswali kwanza tujipime na haya mambo maradhi. Sisi tunaoswali na sisi tunaokuwa katika kazi hii ya dawa, sisi mashekhe, mambo haya maradhi haya tunaumwa. Kwanza alkadhib, uongo; ghiba, kusengenya ni maradhi yetu; namima, kufitinisha. Haya ni maradhi makubwa sana. Sasa haya ni mambo ambayo mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tujiepushe nayo, na hata baada ya Ramadhani tujiepushe nayo pia vile vile. Wasaunu nafsi anish shahawati, mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tulinde nafsi zetu.
Kutokana na matamanio. Kanadhari ila nisa, kama kuangalia wanawake. Pita mwanamke hapo, mnamwangalia, ambia dada, dada, sasa vipi? Mbona hata utusalimii dada? Mambo gani sasa dada? Si wa Tanzania wenzio. Ah, dada utatuua dada. Ah, Mungu anajua kuumba. Haya ni mambo ambayo yanaharibu somo. Natoa mifano hii kwa sababu tunaishi mitaani tunayaona. Anasema, ah, Sheikh samahani bana, sijakuona bana. Kumbe upo hapo. Sasa hujaniona mimi, yupo Mungu wako. Mimi mwenyewe mwanadamu. Lakini muogope yule ambaye aliyekuumba. Kwa hiyo anasema kan nadhar ila nisa wa samaa alghina, kusikiliza nyimbo, singeli, baikoko, kigoma cha Uruguay, kiduku, na kuna taarabu kijamvi hivi sasa. Ngoma ya taarabu kijamvi kuikodisha 600,000. Kuna mkoa mmoja hivi 600,000 inaitwa taarabu kijamvi. Hiyo taarabu kijamvi ikichezwa hata ibilisi anakimbia. Anasema Mungu nimekuasi lakini hawa wananishinda. Inaitwa taarabu kijamvi. Na wacheza ngoma zote hizi za kipuuzi ni sisi wenyewe Waislamu. Naomba Waislamu tujielekeze vidole kwetu sisi waovu. Naomba niwe wazi, sisi ni wabaya. Uchafu wote unafanyika, tunaona harusi zetu mwezi wa Shaabani. Angalieni tarehe za mwisho mwisho mwezi wa Shaabani, kuna vunja jungu. Kweli si kweli? Watu wanavunja jungu. Kwa hiyo ukivunja, kuna kuvunja alafu jungu. Kwa hiyo ukivunja jungu panaliwa hapaliwi? Hapaliwi. Maana yake ni kwamba wanamuasi Mwenyezi Mungu mara ya mwisho. Mungu tusamee, Shaabani, Ramadhani inakuja, wanastop na maasi. Baada ya Ramadhani watu wanarudi kule kule. Hizi ngoma zote tunazocheza Waislamu, akina mama, akina baba, ukiangalia kwenye makosta, nyesi watu wa mjini bana, kwenye makosta, kwenye vikeri au vikirikuu, akina mama wanavyocheza ngoma, wanatoa makalio yao sehemu za dirishani. Au nasema uongo? Naam, wewe si mtu wa boda boda, si unajua hiyo? Sawa. Wanatoa makalio kwenye madirisha, wanacheza mambo ya ajabu sana. Wanawake wanatunzwa pesa sehemu za siri nyuma. Ngoma hizo. Mimi siishi mbinguni wala siishi kijijini, naishi hapa. Ngoma ambazo ni hatari sana. Na tukubali haya madera akina mama, mwanamke dera, sawa, mwanamke dera, jilbabu ya nini? Wakina mama wanavaa madera, ndani hawana nguo, wanatembea barabarani. Ni mtihani mkubwa. Anaweza akavaa dera kama ana nguo ndani, ataipachika na huko anaipachika, inaitwa unanitega. Sasa sijui anamtega nani. Haya yote ni maasi tunayafanya. Tukubali Waislamu, harusi zetu ni chafu. Allahumma, harusi za watu wachache sana. Huko kwenye kitchen party, sijui ni kitchen party, sijui ni chicken party, huko ni hatari, mambo yanatisha mazito. Kuna baadhi ya kitchen party, bibi harusi na bwana harusi wanapewa urojo umechanganywa kungu na bangi, analegea macho namna hii, hatari. Niliwahi kualikwa harusi moja kwenye ukumbi mmoja hapa Dar es Salaam. Nilifika pale mlangoni, nilipoona tu ile meza namna walivyo, mwanangu nilisepa, nikaamsha popo hapo hapo, na nilikuwa nimealikwa, afu nikazima na simu. Simu nikafungua kesho. Hatari, bi harusi yuko uchi na wale waliopo pale hatari, na wewe shekhe uko pale unatoa mawaidha, unafanyaje? Na bahati nzuri walikuwa hawajanipa mzigo wao. Wangekuwa washanipa mzigo, sasa Rusaganya amesepa na hela yetu. Sasa haya ni mambo ya hatari, hatari. Kwenye birthday ya watoto hivi, Waislamu na wauliza hata kwa hadithi ya uongo, nani kawaambia mfanye birthday ya watoto? Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuachia aqiqa, ametufundisha aqiqa, lakini happy birthday to you, happy birthday to you. Kwa hiyo wamekuwa to you, to you, to you mpaka kaburini to you.
Wanadamu ni hatari, mume na wanawake hawatoyapenda. Mimi sitaki mnidhie wewe, sihitaji kiki from you. No, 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 no. I'm here. Mimi nipo hapa kwa ajili ya uwezo wa Allah peke yake, lakini maovu tuyaseme, na watu kuyasema ni sisi mashekhe. Mtume ametufundisha mtoto wa Kiislamu anapozaliwa, jambo la kwanza anaadhiniwa Allahu akbar, Allahu akbar, sikio la kulia, adhana kwa sauti ya chini. Baada ya hapo mtoto siku ya saba mtoto ananyolewa nywele, sawa. Na hiyo siku ya saba mtoto atafuniwe tende. Ndivyo Mtume alivyokuwa anafanya sallallahu alaihi wasallama. Lakini tukiona kama mtafunaji wa tende huenda anaweza kawa na maradhi ya kuambukiza, basi tafuna mama mwenyewe au tafuna baba. Lakini baba ni mtu wa fegi. Sasa akimtafunia mtoto fegi, tende yote itakuwa imejaa fegi. Logic, hikma, sababu ya mtoto kutafuniwa tende, kwanza anaingiziwa madini ambayo inakwenda kujenga mwili wake, lakini sababu kubwa ni kumuomba mtoto huyu, unamuomba Mungu mtoto huyu awe na maneno mazuri. Unajua kuna sisi watu wazima tunaweza kuzungumza sasa hivi, aliombewa dua kweli huyu babu huyu? Hajaombewa, hajaadhiniwa huyu. Ana maneno makavu huyu. Hajaadhiniwa alipozaliwa. Ni kweli? Eti sishapata kusikia wanasema huyu hajaadhiniwa huyu. Sasa hikma yake ni hiyo. Siku ya saba mtoto achinjiwe mbuzi. Kama ni wa kiume mbuzi wawili, baba ana uwezo. Hana uwezo, mbuzi mmoja. Kama ni wa kike mbuzi mmoja. Na siku hiyo ndio ananyolewa nywele mtoto. Sawa, huko tusiende sana. Sasa haya ni mambo ambayo Waislamu tunayafanya. Haya, tarkul hujri min alkalam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amesimulia Abu Huraira an Rasulillah, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema hivi, man lam yad'a qawla zuri, Muislam ambaye hatoacha kusema uongo, wal amala bihi, na kuutumia uongo, falaisa lillahi hajatun, Allah hana thamani na mtu huyu, fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu, ya kuacha chakula chake na kinywaji chake. Maana yake kinyume chake ni kwamba huyu ameshinda na njaa tu, bora angekula akanywa. Ikiwa mtu hatoacha kusema uongo, nazi ya Kilwa hiyo, huu mchele huu maji kikombe tu umeiva, sijui hivi, yani wafanyabiashara wale wanakuwa na maneno ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mtu anasema uongo. Sasa rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea Imam Bukhari, ipo katika Sahih Bukhari hadithi 1804. Wanachuoni wanasema hivi, wa'lam, jua wewe mfungaji Muislamu ama Muislamu, anna shatma, hakika kutukana, walkadhib, na kusema uongo, walghiba, na kusengenya, wanamima, na kufitinisha, wanahwi dhalika, na madhambi mfano kama haya, umurun muharramatun bihaddi dhatiha, ni mambo yameharamishwa yenyewe kama yenyewe, sio kwa ajili ya Ramadhani. Wa innama aljadidu fil amri, kinachoonekana ni kipya katika haya, binisbati lisaim, ni kulingana na huyu mfungaji, annaha alawatun ala kauniha ithman, kwamba ni zaidi kwamba haya yanaonekana ni madhambi, tuhbitu ajra siyam, haya madhambi haya, kusengenya, kutukana, kunaondoa na kunaporomosha madhambi ya thawabu za mfungaji. Yani thawabu za mfungaji zinapotea, thawabu za mfungaji zinapotea, somu inakosa thamani. Wa in sahha ma'ahu sawm, hata kama funga anaonekana amefunga, lakini anapata dhambi. Walidhalika, kwa sababu hiyo, tuaddu hadhihi al-umuru min adabi siyami wa sunanihi, ndio maana haya mambo yanapelekea kwamba ni katika mambo ambayo ni katika adabu siyam. Ndugu zangu katika iman, kusengenya, hebu ni turejee katika sura ya 49 aya 12, sura ya 49 aya 12. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, hivi yuko tayari mmoja wenu Kula nyama ya binadamu mwenzie? Yupo tayari mmoja wenu kula nyama ya binadamu mwenzie? Fakarihtumuhu, ni kitendo mnachokichukia. Hakuna mtu anayekula nyama ya mtu. Hiyo ni sura ya 49 aya 12. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema lamma urija bi, nilipopelekwa Miraj. Mtume anasimulia, nilipopelekwa Miraj, marartu biqaumin, niliwakuta watu, lahum athfarun, wanakucha, min nuhas, za shaba, yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wale watu walikuwa wanajichana nyuso zao na vifua vyao, yani kucha ni shaba, kwa ina maana walikuwa wanajitoa vidonda. Faqultu, nikamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, hawa ni watu gani? Kucha ni shaba, ni vyuma, halafu wanajichana wenyewe. Jibril akamwambia, haulai alladhina yaakuluna luhuma nnasi, hawa unaowaona ni wale ambao wanaokula nyama za wanadamu wenzao, wayaqauna fi a'radihim, na wanaingilia katika heshima zao, yani wanawasengenya watu. Mtume aliwaonesha watu ambao, alionyesha watu ambao wanaosengenya wenzao. Hadithi ipo katika Sunan Abi Daudi Sijistani rahimahullah, Kitabul Adab, Babul Ghiba, hadithi ya 4878. Hiyo ni hadithi ya kwanza inaonyesha uzito wa kusengenya. Hadithi ya pili, an Jabir radhiyallahu anhuma qal, Jabir anasema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume Madina. Fartafa'at rihun muntina, ikaenea harufu ya kuoza, vitu vilivyooza. Wako Madina wakasikia harufu ya vitu vilivyooza. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia masahaba, ataduruna ma hadhihi rihu, hii harufu ya mzoga mnayoisikia imeenea hapa, mnajua hii harufu ya ili ya vitu vilivyooza ni nini? Masahaba akamwambia Allahu a'lam, Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua. Mtume akamwambia hadhihi rihu alladhina yaghtabuna almu'minin, hii ni harufu, kuna pahala watu sasa hivi hapa Madina wanawasengenya wenzao. Rawahu Ahmad fi al-Musnad wa ruwatuhu thiqat, kadha qala al-Mundhiri rahimahullah. Hapa tunapata mafundisho kwamba kusengenya ni katika dhambi kubwa sana. Je, mwezi wa Ramadhani ina maana kwamba hata salio inakuwa ni kubwa ya dhambi. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema hivi, idha aradta an tadhkura uyuba sahibika fadhkur uyubaka, ukitaka kutaja dosari za mwenzio, ukitaka kutaja dosari za mwanaume mwenzio, dosari za mwanamke mwenzio, dosari za shekhe mwenzio, dosari za mwanachuoni mwenzio, dosari za imamu mwenzio, dosari za mfanyakazi mwenzio, dosari za mwenzio, fadhkur uyubaka, kumbuka na wewe dosari zako. Kila mtu duniani ana nini? Ana dosari. Kama huna hili, una hili. Hakuna asiyekuwa na dosari. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ambayo ni kwamba yanatuweka tayari kwamba tukae tayari kwamba kusengenya jamani ni hatari. Wasamia al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radhiyallahu anhuma, mtoto wa Ali ibn Abi Talib anaitwa Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, alimsikia, samia rajulan, alimsikia mtu yakhtabu akhar, kamsikia Husaini kuna mtu anamsengenya mtu, yuko naye karibu anamsengenya mtu. Faqala lahu, akamwambia Husain ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akamwambia iyyaka walghiba, e bwana wewe unasengenya, tahadhari na kusengenya. Fa innaha, hakika kusengenya, dhambi ya kusengenya, idamul kilabi, ni kitoweo cha mbwa. Kwa ina maana mtu anaposengenya pale anafanana na mbwa, anafanana na mbwa. Maneno haya mnayapata katika kitabu kinachoitwa Ihya al-Ulum ya Imam al-Ghazali rahimahullah, ukurasa 1598. Chapa niliyofanyia muraja kunukuu maneno haya ipo katika Imechapishwa Ihya Ulumuddin, imechapishwa na Daru Shib au Daru Shabi bil Qahira. Kwa hiyo hapa ni kuonyesha kwamba kusengenya ni dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tusikilize hichi kisa kwanza. Mimi nimeandika qissatun muthira, kisa chenye kustusha, chenye kushangaza. Rawa Khalid ar-Rib'i rahimahullah, mwanachuoni huyu anaitwa Khalid ar-Rib'i anasema kuntu fil masjid al-jami', siku moja nilikuwa katika msikiti unaoswaliwa jamaa kama huu. Tumeelewana vizuri? Khalid ar-Rabi anasema kuntu fil masjid al-jami', siku moja nilikuwa katika msikiti unaoswaliwa jamaa kama huu. Fatanawalu rajulan, wakaanza kumsengenya mtu. Fanahaituhum an dhalika, nikawakataza kile kitendo cha kusengenya, nikamwambia jamani, mnamsengenya mwenzenu, hapa ni msikitini, acheni. Fakufu, acheni. Alipowaambia hivyo, wa akhadhu fi ghairihi, wakaanza kumsengenya mwingine. Yule alikuwa anamsengenya wameacha. Wa akhadhu fi ghairihi, wakaanza kumsengenya mwingine. Thumma adu ilayhi, kisha wakarudi kumsengenya yule mwingine. Khalid ar-Rabi anawasikiliza sasa, anasema Khalid, fadakhaltu ma'ahum fi shay'in min amrihi, na mimi nikachangia katika kule kusengenya. Unajua siku nyingine inakuja habari ya kumtaja mtu, unasikiliza, dhambi jamani, haifai, haifai. Mwisho inakuja inatajwa mada inakuvutia na wewe unanogewa kusengenya. Sasa anasema fadakhaltu fi shay'in min amrihi, na mimi nikaingia. Sawa, fadakhaltu fi shay'in, Waarabu wanasema mudakhala katika lugha ya Kiarabu. Kwa wale ambao mnaingia katika mambo ya mitandao, mudakhala kwa Kiarabu maana yake ni yani ni comment. Anasema mudakhala ni kucomment. Sawa, anasema fadakhaltu fi shay'in min amrihi, nikaingia katika jambo lile walikuwa wanamsengenya yule bwana. Sasa Khalid ar-Rabi anasimulia sasa, faraaitu tilka laylat fil manam, nikaoteshwa katika ule usiku nilipolala, kaanni atani rajulun aswadun tawil, nikaoteshwa katika ndoto kama nimejiwa na jamaa moja refu halafu jeusi, wa ma'ahu tabaqun, lile jamaa lilikuwa lina sahani, alaihi qit'atu min lahmin khinzir, katika lile sahani kulikuwa kuna kipande cha nyama ya nguruwe. Anaota hivyo jamaa refu jeusi, halafu jeusi, ana sahani ndani yake kuna nyama ya nguruwe. Ile nyama ya nguruwe, anasema lile jamaa, faqala li, anaota, anasimulia kisa baada ya kuamka, lile jamaa likaniambia hivi, kul, kula nyama hii, kula hii nyama. Faqultu, nikamjibu ile jamaa mweusi kwenye ndoto, akulu lahma alkhinzir, mimi nile nyama ya nguruwe? Wallahi la akuluhu, na apa hii nyama ya nguruwe sili. Anaota hivyo, asema fantaharani intiharan shadida, lile jamaa likanikemea likanifokea sana, kula kula. Waqal, akasema qad akalta ma huwa sharru minhu, wewe umekula nyama mbaya kuliko hii nyama ya nguruwe. Sio, mnanielewa Waislamu? Mnanielewa? Mnakielewa hichi kisa? Yule jamaa anamwambia kwenye ndoto, qad akalta sharra au qad akalta ma huwa sharru minhu, umekula nyama mbaya kuliko hii. Sasa anasema fajaala yadussuhu fi fami, akawa anaisokomeza ile nyama ya nguruwe kinywani kwangu, hatta staiqadtu min manami, mpaka nikashtuka usingizini kwangu. Kashtuka sasa. Asema fa wallahi, na apa, anawasimulia watu, laqad makathtu 30 yawman, nilikaa siku 30 tangu nilipoota ile ndoto, yani mwezi mmoja, au 40 yawman, 30 au 40, ma akaltu taaman, sikula chakula, yani kila nilipokula chakula, illa wajadtu ta'ama dhalika allahm, nilikuwa ninapata harufu ya ile nyama ya nguruwe iliyo wanatnahu fi fami, na kuoza katika kinywa changu. Kila kitu anasikia harufu ya nyama ya nguruwe kinywani, mwezi mzima anavyokula. Si kama vile wakati mwingine unaweza kuwa unakula kuna harufu ya kitu fulani bado inabakia.
Kila alipokula anasikia harufu. Rawahu al-Imam al-Baihaqi rahimahullah, kisa kipo katika Imam ya Baihaqi katika Shu'abul Iman. Hapa tunapata fundisho kwamba ndugu zangu, kusengenya ni dhambi kubwa sana. Hawa watu ni kisa katika kusengenya. Sasa je, mimi na wewe tangu tunaamka kitandani mpaka tunalala, kila mmoja amesengenya watu wangapi? Umefitinisha watu wangapi? Umewazulia uongo watu wangapi? Balil insanu ala nafsihi basira, balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah fi tafsirihi al-musamma bijami' al-ahkam. Imam al-Qurtubi akasema katika kuitafsiri aya balil insanu ala nafsihi basira, akasema qala al-Hasan rahimahullah jahilun basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi, anazijua dosari za wenzake, fundi sana kwa dosari za wenzake, anatoa mpaka historia na sana dakika, lakini ya kwake anayaacha. Sasa hiyo ni dhambi ya kusengenya ndugu zangu. Hicho ni kisa, hicho ni kisa. Sikiliza hichi kisa. Khuturatu dhambi alqadhfi walghiba wannamima wa ghairiha, uzito wa dhambi ya kumsingizia mtu uzinifu, kwamba kazini, mwanamke huyu kazini, mwanamume huyu kazini, na uzito wa dhambi ya kusengenya. Qala Sheikh Shamsuddin Muhammad ibn al-Khatib Ash-Sharbini rahimahullah. Nitakieleza kisa hiki nimekitoa wapi. Anasema ghariba katika kitabu hichi Mughni al-Muhtaj, ambacho ni Mughni al-Muhtaj ila ma'rifat maani alfadhi al-Minhaj, asema ghariba hivi hivi, na mimi nimenukuu hivyo hivyo. Ghariba, ajabu sana, ajabu sana, inashangaza sana. Asema hukia, imesimuliwa, anna mra'atan bil Madina, kwamba kuna mwanamke mmoja Madinatul Munawwara fi zamani Malik, katika kipindi cha Imam Malik miaka ya 90 90 100 na kipindi cha Imam Malik, ghasalat imra'atan, kuna mwanamke mmoja aliitwa kwenda kumuosha mwanamke mwenzie, faltasaqat yaduha ala farjiha, ukaganda mkono wake yule mwanamke kwenye utupu wa yule maiti, wakati anamstanjisha, anamuosha. Sikiliza vizuri sana hicho kisa. Sisi ambao tuna madhambi ya kusengenya, tuna madhambi ya kuwasingizia watu. Faltasaqat yaduha, ukaganda mkono wake, ala farjiha, kwenye uchi wa yule, kwenye utupu wa yule mwanamke mwenzie. Fatahayyara nnasu fi amriha, wakashtushwa sana wale waoshaji wenzake mle ndani. Wanamuona mwenzake anaosha ana mle ule mkono hautoki. Mwisho akamwambia, mbona mkono hautoki? Akaambia mkono iltasaqat yadi bifarji hadhihi almaita, mkono wangu umeganda hapa. Kuja kuangalia ule mkono umekuwa kama vile umeumbwa na utupu wa yule mwanamke. Kama unaona hivi kidole hiki hapa, hiki kidole Mwenyezi Mungu ndiye anajua amekiunganishia wapi, lakini mimi na wewe tunakiangalia unaona kimeungwa vizuri sana. Basi ndivyo ulivyokuwa mkono wa yule mama muoshaji. Fatahayyara nnasu fi amriha, watu wakababaishwa na kwamba sasa itakuwaje. Wakawa wanasema hal tuqta'u yadu alghasila, je, ukatwe mkono wa yule maiti, mkono wa yule muoshaji. Hal tuqta'u yadu alghasila, ukatwe ule mkono wa yule muoshaji, waende wakamzike vile vile kile kiganja, abakie na mkono hivi vitu. Au farjul mar'a au farjul maita, ama ukate utupu wa yule, kwamba ukate ule utupu wa maiti. Utakapokata ule utupu wa maiti, basi waende wakamzike hivyo hivyo. Vipi? Wakaanza kubishana pale, lakini pahala penye mwanachuoni huwa hapaharibiki jambo. Ndio maana siku zote tunawaambia Waislamu wenzetu, linapotokea jambo kijijini, mjini, tarafani, katani, wilayani, mkoani, mtaani, atafutwe shekhe, Shekhe, tuna jambo kadha kadha kadha. Tatizo letu sisi Waislamu, mtu ya nyumba kumi ni jambo la Kiislamu, anakimbilia kwa diwani. Ni jambo la Kiislamu, anakimbilia kwa mwenyekiti wa serikali wa mtaa. Ni jambo la Kiislamu, anakimbilia polisi, anakimbilia ustawi wa jamii. Haisaidii. Tunazo taasisi za Kiislamu zipo, watafutwe. Na mashekhe wamejaa mitaani. Shekhe, tuna jambo fulani, hata kwa kutoa nauli mfateni, ama mchukulieni usafiri. Tunakuomba shekhe, sisi ni kadha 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 kadha, tunakuomba njoo shekhe, tunakuomba usafiri huo hapo, Tigo Pesa hiyo ama M-Pesa hiyo, Z Pesa, Halo Pesa, Airtel Money hiyo hapo, njoo shekhe. Sawa shekhe, tuna hivi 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 hivi, tunaomba ushauri wako wa kisheria. Shekhe anaisikiliza ile masala, naye akiona ile masala anaiweza sawa, ni ngumu, imekuwa nzito, ananyanyua simu, shekhe fulani, hapa kuna kadha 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 kadha, naomba ushauri wako. Anaweza akaweka kwenye loudspeaker wakasikia, bana, masala hiyo ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Anaweza kumtafuta shekhe mwenzake wa pili, ni hivi ni hivi, ufumbuzi unapatikana. Sasa hapa fastufti ya Malikun, akaulizwa Imam Malik katika wale maimamu wanne, Imam Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani Al-Iraqi rahimahullah, Imam Malik rahimahullah mzaliwa Madina, Imam Nu'man ibn Thabit rahimahullah ambaye ndiye Abu Hanifa amezaliwa, ni mzaliwa Iraq, Imam Ash-Shafi'i rahimahullah mzaliwa Palestine, akaja akaishi Maka, akaenda kafia hapa Egypt mwaka 204 rahimahullah. Sasa Imam Malik akaenda akaulizwa, fastufti Malikum fi dhalik, akaulizwa Malik, akaelezwa kisa chote. Faqal, angalia pahala inapoulizwa mwanachuoni, Imam Malik akawaambia, saluha, muulize huyo muoshaji huyo dada, muulizeji huyo dada, ma maneno gani, ma kauli gani, qalat, aliyoyasema, lamma wada'at yadaha, alipoweka mkono wake, alaiha, kwenye utupu wa huyo mama. Muulizeni huyo muoshaji kasema nini. Fasaluha, wakamwambia dada, Imam Malik ametuambia tukuulize, wakati unamstanjisha pale umesema nini kimoyomoyo? Kwa sababu unapozidiwa lazima useme. Unapozidiwa ukiambiwa hii ndio dawa unasema sawa. Hata mtu akifumaniwa, kafumaniwa, ambaye bwana, sisi hapa ukisema ukweli tunakuachia, anasema, kumbe ndio ushahidi unapatikana. Sasa faqalat, yule mwanamke akawaambia, qultu, nimesema kimoyomoyo, talama asa hadha alfarju rabbahu, huyu dada utupu wake siku zote akimwasi Mola wake. Ndivyo nilivyosema wakati huyu dada huyu, we acha, alikuwa anagawa huyu na huko anamstanjisha, si ndio zao kina mama. Huyu dada huyu nakwambia huyu dada huruma huyu. Imam Malik akasema hadha qadhfun, huyu dada amemsingizia uzinifu huyo maiti, ina maana huyo maiti hajawahi kuzini. Ijliduha 80 jalda, mpigeni bakora 80 kwa kumsingizia huyo dada kwamba kazini, ushahidi hakuna, kwa sababu si mashahidi lazima wanne. Tatakhallasu yaduha, mkimpiga tu bakora 80, fimbo 80, fimbo 80, msemaji mchezo, unaweza ukaachia mbele na nyuma na huku unalia baba, fimbo 80. Tatakhallasu yaduha, mkono wake utatoka. Fajaladuha, akapigwa bakora 80. Alipopigwa bakora 80, fakhalasat yaduha, mkono wake yule dada ukabanduka pale. Piga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mkono wake ukatoka. Famin thamma, tangu siku hiyo Imam Malik alipotoa fatwa hiyo, kila wakawa wanasema la yufta wa Malikum bil Madina, asithubutu mtu kutoa fatwa katika masala nzito ya kidini wakati Malik bado yupo hai Madina. Kisa hiki unakipata katika kitabu kinachoitwa Mughni al-Muhtaj ila Ma'rifati Maani Alfadhi al-Minhaj Juzuu ya kwanza ukurasa wa 486. Chapa nilionayo mimi nimefanyia muraja naye nyumbani kwangu ni tabaa ya Darul Fikri, ni chapa ya mwaka 1424 Hijiria, sawa na mwaka 2003. Na maana huyu amesengenya. Hiyo ni hatari ya kusengenya. Hicho kisa, hayo ni madhambi ambayo watu wanayafanya. Tuishe, kuna visa ambavyo nimeviandika hapo. Sawa. Katika mambo ambayo ni sunna za kufunga, al-iktisalu anil janaba qabla al-fajr, ni sunna mfungaji kama amefanya tendo la ndoa usiku, basi ajitahidi aoge kabla ya alfajiri. Atakapokuwa mke na mume wamefanya tendo la ndoa, basi wajitahidi kabla ya salatu alfajr, wao wamejitahidi wameoga. Katika Sahih Bukhari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusbihu junuban min jima'i ghaira ihtilam. Mtume wakati mwingine alikuwa anafikiwa na asubuhi, lakini kisha alikuwa anaoga na anafunga. Kwa hiyo ni vizuri ikiwa limetokea hili jambo, basi ni vizuri wanandoa waweze kuoga mapema ili alale akiwa huru. Pia vile vile ni sunna hata kwa mwanamke ambaye amemaliza ada yake ya kike ama ada ya uzazi, kwa mfano nifasi, kama ina maana amemaliza usiku huu, basi ajitahidi usiku aoge ili anaamka alfajiri akiwa yuko vizuri. Tamam. Katika mambo ambayo katika adabu za funga inatakiwa Muislamu wakati wa kufutari aombe dua, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu dhahaba adh-dhama'u wabtalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha. Mtume ametufundisha kwamba tunapomaliza kufutari tuseme Allahumma laka sumtu, Allah nimefunga kwa ajili ya kutaka radhi zako wewe, wa ala rizqika aftartu, ni riziki yako ndiyo niliyofutari, dhahaba dhamau, kiu sasa kimeondoka, wabtalat aluruqu, na mishipa ya mwili imepata nguvu, wa thabata alajru, na malipo yamethibiti kwako insha Allah. Kwa hiyo inatakiwa, hizo ni katika sunna za kufunga. Katika sunna ambazo za mfungaji, an yuftira saimin, ni vizuri mtu aliyefunga awafuturishe wafungaji wenzake, wafuturishe wenzako. Wadhalika bi an yut'imahum, ajitahidi kuwalisha chakula. Fa in ajaza an it'amihim, kama hana uwezo ameshindwa kuwalisha, fattarahum, basi awafuturishe ala tamratin, angalau kijitende, au shurbat ma, au hata maji. Kwa mfano kijichupa kile kidogo cha maji ya afya, au kile kijikopo kidogo cha maji ya afya, au kijichupa kidogo kile cha maji ya uhai, wafuturishe. La sivyo hata tende. Hapa Mtume ametaja tende, kuna tikiti, kuna chungwa, kuna ndizi, kuna maziwa, chochote kile. Ina maana huwezi kufuturisha wote. Basi ndio maana utaona mwezi wa Ramadhani mtu unamkuta ameshika karibu tende bana, karibu tende bana. Wewe unaona kabisa huyu bana naye kila siku karibu karibu, wewe unaona ni kitu cha kawaida, lakini ni sadaka kubwa sana. Ndugu zangu, katika moja ya mambo ambayo tumeyasahau ni sadaka kubwa sana. Sadaka ina fadhila kubwa sana, sadaka ina thamani kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba swali hili, nisikilizeni. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, Mtume aliwauliza masahaba, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, ni yupi kati yenu masahaba wangu mali ya mrithi wake ni bora kuliko mali yake? Ni nani ambaye anapenda mali ya mrithi wake kuliko mali yake? Qalu, masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma minna ahadun, hakuna yoyote kati yetu unayetuona hapa sisi, illa maluhu ahabbu ilayhi, mali yake inapendeza kwake. Qala, mtume akawaambia, na nawaambia hapa katika darasa mwenye mkuu na wale watakaoniangalia katika mitandao kupitia Darsa TV ya Magomeni, mtume akawaambia, fa inna malahu, hakika mali yake Muislamu, ma ni ile ambayo Qaddama, ameitoa. Umeelewa? Ni ile ambayo uliitoa, umetoa leo, kesho, kesho kutwa. Wa mala warithihi, na mali ya warithi wake, ni mali ambayo akhara, amechelewesha kutoa. Ile ambayo hukutoa ile ni ya warithi wako, lakini ile uliyotoa ndiyo yako. Rawahu al-Bukhari fi kitabi ar-Riqaq, babu ma qaddama min mali warithihi fahuwa lahu, hadithi ya 11. Hapa tunapata fundisho kwamba Waislamu wenzangu, tujitahidi kutoa sadaka, tujitahidi kutoa sadaka. Wallahi sadaka ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana saa 8, saa 7 na dakika 30 niko nje ya msikiti wa Manyema pale kona ya Mafia na Ukami. Kuna dada anauza fruit na kuna kijana hapa anauza urojo. Mimi natoka msikitini napita kwenye duka pale Ibn Hazmi, na tania tania pale na Sheikh Jamali, na alikuwepo Kim pale, na tania tania nao. Nafika hapa kwenye urojo namkuta kuna jamaa amevaa suti anakula fruit. Sikiliza vizuri. Na kuna mtu mmoja chizi anamuomba hela yule bwana. Naomba hela, naomba hela, naomba hela. Yule bwana ambaye vipi? Naomba hela, naomba hela. Tukio naliangalia. Mwisho akamwambia tulia, nitakupa hela. Yule bwana akapiga kijiko cha mwisho hapo kwenye fruti, akachukua akampa hela. Sikuona alimpa shilingi ngapi, sijui, lakini kumpa kampa hela. Alipompa hela, mnajua nini kitokea ndugu zangu Waislamu katika msikiti wa Mwenye Mkuu? Yule chizi unajua alifanyaje? Akanyanyua mikono yule chizi. Mungu wangu. Akawa kama anakigumiza. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mpe baba yangu nyumba, mpe baba yangu apate uwezo kujenga nyumba. Mungu wangu, Mungu wangu, mjalie baba yangu, mjalie baba yangu apate uwezo. Akajifunika nguo hivi analia. Akaondoka. Tulikuwa wawili na jamaa mmoja, tukawa tunaondoka pale tunajadili. Bana, dua huyu chizi kamkumbukaje Mungu kwa kupewa sadaka? Si mnanielewa? Mnanielewa lakini? Mnanielewa? Huyu chizi kamkumbukaje Mungu? Sasa yule bwana akanambia, bwana, unasikia Sheikh Rusaganya, huyu namfananisha na mtu mmoja chizi. Mimi kuna jamaa zangu watatu nawajua. Kuna mtu mmoja alikuwa ni chizi. Siku moja alipewa sadaka. Tuko pamoja na hao jamaa zangu watatu. Mmoja siyo kampa, mwingine akampa, wote watatu. Yule chizi alisema Mungu awafungulie chizi. Mungu awafungulie. Akamwambia Sheikh Rusaganya, ninavyokuambia sasa hivi huyu mmoja wallahi alikuwa hana uwezo wa gari, Mungu kampa gari, mambo yake yanakwenda. Huyu mmoja anakwambia ana nyumba, huyu mwingine ana biashara anakwenda. Sio, mmenielewa? Tunapata fundisho gani? Mimi na wewe sio chizi, tunapewa sadaka, tunasaidiwa. Hawa watu wanaotusaidia tunawaombea dua. Kama chizi anamuombea dua aliyempa sadaka, mimi na wewe vipi? Sijui mmenielewa? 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 Huyu ni chizi. Hili ni tukio nimeliona jana. Sadaka. Hebu paadhiniwe, tutarudi tena kumalizia darasa letu. Ndugu zangu, baada ya adhana hiyo ni katika faida ya sadaka. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kuwafuturisha watu mwezi wa Ramadhani. Tujipange, kila mmoja apange, ajipange. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, man, Muislamu yoyote, fattara saima, atakayemfuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, analipwa mfano wa thawabu alizopata huyu mwenye kufuturishwa.
Ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a, isipokuwa huyu aliyefuturishwa hapungukiwi na thawabu zake, thawabu zake zinabakia pale pale, lakini huyu aliyefuturisha anapata thawabu. Kwa ndugu zangu, tujipange, tujipange jamani, kufuturisha watu. Angalia una uwezo wa kufuturisha watu wangapi? Sukari kilo ngapi? Mchele kilo ngapi? Ngano kilo ngapi? Mafuta ya kupikia, tambi, tende, chumvi. Ukiwa una uwezo wa watu wawili watatu, hao wanatosha. Rawahu Tirmidhi wa sahahu, ni hadithi ya 807. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kutoa sadaka sana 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 sana. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qila, Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayu sadaqati afdalu, sadaka gani ambayo ina fadhila kubwa sana? Qal, Mtume akawaambia, sadaqatun fi Ramadan, ni sadaka inayotolewa katika mwezi wa Ramadhan. Rawahu Tirmidhi rahimahullah, hadithi ya 663. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kufuturisha watu, tujipange kuwafuturisha watu. Kwa sababu gani? Kufuturisha watu kuna fadhila kubwa sana kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tujitahidi sana, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Angalia unaweza kumfuturisha nani? Waangalieni walimu wenu wa madrasa wanaofundisha Qur'ani, wallahi wanaishi maisha mabaya. Hakuna anayejua thamani ya mwalimu wa Qur'ani, hakuna anayejua thamani ya mwalimu wa Qur'ani. Waislamu wenzangu, walimu wa Qur'ani, watoto wa madrasa, watoto wa madrasa wanasomeshea watoto wetu, na huko huko ndiko tumetoka. Hata sisi mashehe ndiko tulikotoka. Walimu wetu wa Qur'ani wanaishi maisha mabaya. Waislamu wenzangu, nakuombeni, waadhini wenu wanaishi maisha mabaya, maimamu wenu wanaishi maisha mabaya, wafanyakazi wenu wa misikiti wanaishi maisha mabaya, wafanyakazi wenu katika taasisi za Kiislamu wanaishi maisha mabaya. Muwe na haya basi, hamuoni hata huruma hamna. Nazungumza maneno haya, unaweza kamind, please we mind, sawa? Naomba umind. Mi niko hivi kidaiwaka daiwaka tu, sawa? Niko kidaiwaka, mi kazi yangu kuamsha gari tu, Tegeta, Chanika, Chamazi, baadaye namwachia dereva mwenyewe gwanda lake. Lakini ukweli ni kazi ya Mungu. Walimu wenu wanaishi maisha mabaya ya Qur'an. Walimu wa Qur'ani wanazeeka mapema, mnawatenga. Kodi za nyumba hamna habari nao, wanaishi vipi na watoto wao? Maimamu wenu ndio, la haula wala quwwata illa billah. Hao waadhini, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Fatiha, kana muhsina fazidi fi ihsani. Unakutana na mwalimu wa madrasa utadhani babu, kumbe mtoto mdogo amechoka, umechoka. Na kibaya zaidi sema mashekhe kwa kupenda wali mweupe, wali mweupe mweupe. Mashekhe kwa kupenda hela, maustazi wanapenda hela. Na kuulizeni msikitini nyote na viongozi wenu wa dunia mpaka viongozi wa nchi, anyoshe mkono mtu nani asiyependa hela? Nyosha mkono. Kuanzia nyinyi Waislamu mnaosali daraja ya juu mpaka ya chini, mpaka viongozi wa dunia, mpaka viongozi ndani ya nchi, na kuulizeni mpaka viongozi wa taasisi za Kiislamu, nani asiyopenda hela? Ovyo, wote tunapenda hela. Mimi mwenyewe na mind hela hapo. Fa mchezo na hela wewe? Inaitwa hela. Watu wanaishi maisha mabaya. Subhanallah. Shekhe akikaa kimya tabu. Ukivaa pete nyingi mganga. Ukinukia una kilinge, unatembea na majini. Shekhe ukionekana una drive gari kanunuliwa. Ukitembea kwa mguu mcha Mungu. Assalala Muhammadi. Kuna ucha Mungu wa kutembea kwa mguu? Eti hakuna ucha Mungu huo. Narudia tena nakwambieni, mimi si imamu wala ukiniona nimeswalisha pale ujue nimepewa dei waka tu. Naswalisha nikimaliza naweka jezi pale naondoka. Lakini Mwezi wa Ramadhani jipangeni. Jipangeni, walimu wenu wafuturu vizuri, walimu wenu wa Qur'ani. Leo nilikuwa nazungumza na mashekhe wenzangu wawili hivi, nawaambia jamani, hao mashekhe walimu wa Qur'ani mnawaangalia vipi? Nikamwambia mimi ni rai yangu mimi kama Rusaganya, sio sahihi walimu wa Qur'ani kuishi maisha mabaya. Tuko wapi Waislamu? Tuko wapi? Taasisi za Kiislamu wanafanya nini? Hatuna huruma. Qur'an, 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 Qur'an. Kuna kitabu gani zaidi ya Qur'an? Kuna kitabu gani zaidi ya Qur'an? Kuna mwongozo gani zaidi ya Qur'an? Kuna sheria gani zaidi ya Qur'an? Sheria zote za dunia potofu, potofu nasema. Na mtu ambaye anasema nimeona sema maneno mabaya aje. Pumbavu. Qur'an ndio sheria pekee. Qur'an ndio sheria pekee. Qur'an ndio sheria pekee. Na kufa na Qur'ani, naishi na Qur'an. Na wallahi asije kuuliza mtu akasema eti yule shekhe alikuwa anazungumza yale maneno yuko wapi? Mwambie njoo, njoo Magomeni, nifuate Rusaganya. Alafu tuzungumze wawili. Wewe si mwamba? Ukija mwamba mwanangu unanikuta mimi mwenyewe mwamba. Sio mkwala, wewe njoo. Haiwezekani. Kuna watu wana comment katika mitandao, Sheikh Rusaganya mkali, anafoka foka tu. Sasa wewe nikupigie taarabu kwani wewe ni nani? Kwani wewe singeli? Nikupigie taarabu mimi? Sina time na mtu mimi. Pumzi unaiona hii ni ya Allah, ndiye atakaifunga, lakini analolitaka Allah nitasema. Sisubiri kiki yako, sisubiri cheo chako, sisubiri umashuhuri wako. Please, unaweza huyu jamaa anakaa wapi? Nakaa Magomeni mtaa Ngudu, njoo. Namba yangu hiyo 0715 915 008, piga. Alafu jitambulishe wewe ni nani. Quran. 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 Na wallahi tutasimama siku ya Kiyama. Waislamu wenzangu, katika shule za kizungu mnatoa hela na mnaacha kazi, mnaomba maofisini ruhusa kwenda kuzungumza na headmaster. Ukifika mbele ya headmaster unapiga saluti, unakuwa kama uko katika swala. Walimu wa madrasa wakituma hela, wanasema maustazi wanapenda hela. Tena maustazi, sio maustadhi, maustazi, lugha ya kejeli. Subhanallah. Niliwahi kusema siku zilizopita, kwa mfano siku mkiona mimi nakuja na Vanguard hapa na drive mwenyewe, na uhakika mtamaindi, shehe sio mwenzetu, ebani ngapi hiyo, ebani ngapi hiyo? My friend, it's not your business. Mind your business, my friend. Si sahihi mtu kuwa mbea. Na Waislamu tuna tabia ya umbea, na umbea unakuja tu kuwafuatilia mashekhe. Basi tujipange. Wallahi mimi namuomba Mwenyezi Mungu, mimi si mcha Mungu na madhambi mengi, lakini wallahi kuna watu wanatoa sadaka na walisha watu wanatoa sadaka mbalimbali. Mimi namuomba Allah kwa usiku huu, Allah awape afya njema, awafungulie biashara zao. Hawa watu Allah awaweke sana, awaweke sana. Ndugu zangu katika imani, mtu anapofanya mema umsifu. Mtu anapofanya mema umsifu. Nikwambieni kitu, mimi sio CCM wala sio ACT wala Chadema. Hata ukimuuliza Ibilisi atakwambia sina chama. Muulize Ibilisi atakwambia. Lakini mtu akifanya kitu kizuri asifiwe. Juzi nimepata message kutoka kwa mwalimu wangu wa chuo kikuu Madina, Madina Islamic University. Naomba mnisikilize vizuri. Message ninayo hapo kwa sababu nina rekodi. Ameandika kwa Kiarabu. Madina kuna barabara inaitwa ni Long Road, inaitwa Shari Sultana. Sultana Road ni barabara smart nzuri. Nzuri. Ni ya mjini, sio ya kwenda mbali, ya mjini nzuri. Ni sehemu ya utakuta watu saizi watu kula chips nini nini. Shari Sultana.
Imefunguliwa restaurant ya vyakula vya Kitanzania na kuna picha za Kitanzania na jina, picha, mapicha yale ya wanawake wa Kitanzania, sio makabila mbalimbali. Mwalimu akanambia imefunguliwa restaurant ya Kitanzania hapa. Nikamuuliza vyakula gani, akamwambia kuna kuku, kuna nini, lakini ni testi ya Kitanzania. Nikamwambia shilingi reali ngapi? Akamwambia vyakula vyenyewe ni ghali. Kuna vya reali kuku wa kukaanga, amekaangwa, amechomwa Kitanzania, Kiafrika, reali 12, reali 20. Tangu Mwenyezi Mungu ameiumba Tanzania, kwa mara ya kwanza Madina inapatikana restaurant inauza vyakula imeandikwa Tanzania. Why? Why? Because Mama Samia anafanya kazi ya ziada. Hii lazima mkubali. Ndio maana nikamwambia mimi sina chama. Anafanya kazi, ameifungua dunia. Tanzania alikuwa anawajua nani Madina nyinyi? Nani alikuwa anawajua? Alikuwa anawajua nani? Hakuna anayewajua. Kiki tu nyingi sana, vi flyover hivi, vidaraja vya juu, kiki mnaonekana kama barabara zimefika mbinguni. Haya, mngekuwa na barabara kama zile za South Africa mngekuwaje? Kaangalieni Waarabu wenzenu Dubai, kaangalieni wenzenu wa Saudi, kaangalieni wenzenu wa Oman, kaangalieni Kuwait, Bahrain, kaangalieni. Sasa Mama Samia, kitendo cha kutoka nje katika nchi za Kiarabu, tayari njia zimefunguka. Kwanza tu Tanzania, yule mwalimu ni dokta, amenifundisha mimi literature, al-adabu al-arabi kwa Kiarabu inaitwa ni Arabic literature, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wa degree yangu. Anaitwa Dr. Abdullah ibn Hariq al-Mubarak, amenifundisha mimi mwaka wa kwanza na wa pili. Mama Samia amefungua mambo. Watanzania wenzangu, hasa nyinyi Waislamu, Muislamu mwenzenu anapofanya jambo zuri furahieni, tuache roho za kutu. Mmenielewa? Amefanya jambo zuri. 2019 nimekwenda Jordan, nimekwenda mpaka Palestine na M2 Travel, mpaka tukaja Uturuki. Na mwezi wa 5 tena kuna trip tena ya M2 Travel, dola 2200 kwa muda wa siku 9, nadhani siku 10. Dar es Salaam mpaka Jordan, Jordan Palestine, kwenda katika maeneo ya historia mpaka Ashabul Kahfi, watu tutakwenda huko. Kwa hiyo karibuni. Sasa nimekwenda kule, tumekwenda sehemu moja inaitwa Petra, ndiko kilipo kizazi cha watoto wa Ismail alayhi salam. Petra, kilomita 89 au kilomita 90 kutoka mji mkuu wa Jordan unaitwa Amman. Ni mji wa utalii. Yani subhanallah. Tumekwenda, tumezunguka, tumefika, tumekwenda katika kujitambulisha Kiarabu. Mimi nazungumza Kiarabu na ninaona fahari kuzungumza Kiarabu. Sawa? Because Kiarabu ndio lugha ya Qur'an. Kwa nyinyi Waislamu, mtu akizungumza Kiarabu, shekhe akizungumza Kiarabu, ustazi kasoma huyo. Bonge la shehe, yanazungumza Kiingereza. Ufala. Kwani Kiingereza ni nini? Nyie mnakumbuka wapishi wa wakoloni wachoma mikate majikoni walikuwa wanazungumza English kuliko mnavyozungumza hivi sasa vioni kwenu. Lakini mtu akasema, you know where I'm coming from, why, because why? Sema Sheikh bana siku hizi amesoma. Basi tu kusema why because. Lakini nikisema yani atarif anna dhaka al-yawm, ustazi huyo bana. Ukizungumza Kiarabu ustazi, ukizungumza Kiingereza kasoma. Wallahi bado ukoloni mnao. Huo ni ukoloni. Sasa mara nyingi Jordan, Palestine, katika kujitambulisha, where you come from? Naambia ana atakalamu Arabi, ma atakalamu Injilizi. Mimi naambia mimi nazungumza Kiarabu. Naambia mimi wewe nita Tanzania. Fen Tanzania? Tanzania hadha Azania la Tanzania. Fen Tanzania? Mnaambia Sharqi Afrika, Kenya. Wallahi Kenya wanaitaja. Yeye anawajua nani?
Acheni roho mbaya, jitambulisheni duniani, utendaji, fanyeni kazi mjulikane, acheni kiki. Najua wakubwa wenyewe wakisikia watamind, naomba wa mind kwa sababu tunawatia uchungu wapate kushughulika kufanya kazi ya kutumikia nchi yao. Sawa. Sasa kwa mara ya kwanza katika historia inajengwa restaurant ya vyakula vya na imeandikwa Tanzania. Nayo picha amenipigia picha yule mwalimu wangu. Ni mwalimu wangu tangu mwaka 91 mpaka leo nipo naye katika mawasiliano. Amenifundisha Arabic literature. Ma huwa al-adab, ma maana al-adab. Nimesoma. Sawa. Sasa ni kwa nini? Ina maana kuna mtu ameamua kujitoa muhanga kwa maslahi ya nchi. Tangu Allah, tangu hata Madina Rasulullah yupo pale, wala leo ndio inajulikana. Leo ndio inajulikana. Nimalize darasa langu, nikuulizeni swali. Mtu wa kwanza kujenga daraja ya juu hapa Tanzania ni nani? Hapa Dar es Salaam, mtu wa kwanza, kiongozi wa kwanza Tanzania kujenga daraja ya juu ni nani? Nani? Assalala. Sio Magufuli wala sio Kikwete. Daraja la pale Mzee Mwinyi Manzese, si daraja la kwanza lile? Mnakubali mkubali? Naomba mkubali. Kwa nini mnawasifia watu wamekuja nyuma? Anzeni na Mzee Mwinyi, Allah amuhifadhi, ampe umri mrefu. Pale watu walikuwa wanapiga picha pale, watu wanapiga picha daraja la kwanza. Semeni ukweli, ni lipi? Si lile? Ni kweli si kweli? Kwa Tanzania nzima daraja la kwanza la kupita juu ni la wapi? Si lile pale. Kwa nini halikutajwa tajwa sana? Kwa nini mnakuja kutaja? Why? Anachofanya Muislamu nchi hii huwa sio kizuri. Hii ndio nakwambieni ukweli. Ndio nakwambieni. Na anapokuwa yupo Muislamu watu wanachonga sana. Kuna maneno ya kuchonga chonga sana. Sasa mpaka anakuja mtu awapige kabali zile za South Africa, za Johannesburg. Piga kabali mpaka watu wanakula miogo ofisini. Ndio wanakuwa na adabu. Sio, mmenielewa? Naomba ujumbe huu uwafikie. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Kwa leo tunafunga darasa letu. Leo tunafunga darasa letu na insha Allah tutakutana tena darasa letu la Mwenye Mkuu kwa uwezo wa Allah, Allah akitupa uhai, mfungo mosi baada ya sita tutarudi katika sura yetu Suratul Insan. Tutaanza utangulizi, tutakwenda nayo mpaka twende wal mursalat. Baada ya hapo tutakubaliana tuwe na, kwa sababu nimeanza darasa Mwenye Mkuu mwezi mzima, kwa hiyo shughuli itakuwa kubwa. Kwa hiyo ikiwa kule unapiga na jioni unapiga kule unapiga huku, unaweza kukuta mafuta yenyewe yanaishia njiani.